Mheshimiwa Fiao,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi
jiandae Mheshimiwa Kapinga, Naibu Waziri.
ili na mimi niweze kuchangia kwenye taarifa hizi za kamati. Kwanza niwapongeze wenyeviti wa kamati kwa namna ambavyo wamewasilisha taarifa ambazo zimezingatia kwa kina kabisa maoni ya kamati na mambo mengine ambayo tumeshauri katika kamati zetu. Kwa niwapongeze sana waheshimiwa wenyeviti. Lakini jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na muda, naomba kabla ya yote niombe serikali itupie jicho katika mji wa Tunduma kuangalia changamoto kubwa ya mlundikano wa malori ambayo imekuwa ikiathiri kwa kiwango kikubwa hata uchumi wa wanatunduma mmoja mmoja. Tunajua sisi kama wanatunduma na wananchi wa mkoa wa Songwe tunafurahia ongezeko la uchumi kuongezeka. Tunapoona malori yanatoka kwa asilimia kubwa, mizigo asilimia zaidi ya 73 inatoka bandarini kupitia kwenye mpaka wa Tunduma. Sisi kama wananchi wa Tunduma tunajisikia faraja. Lakini changamoto ya mlundikano imeanza sasa. Ninaona kabisa kuna hatari kubwa ya kuathiri uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, hususan katikati ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Naibu Spika, hii changamoto imekuwa ni kubwa sana. Lakini changamoto hii kwa kiasi kikubwa pia inachangiwa na upungufu, yani changamoto ya mizani. Mizani imekuwa ikizidiwa iliyoko pale katika mji wa Mpemba, katika Mpemba pale. Mizani imekuwa ikizidiwa kwa kiwango kikubwa sana. Changamoto ambayo inapelekea mlundikano mkubwa kutoka kule Chimbuya mpaka kwenda kufika Mpemba, magari yanakuwa bado hayajavuka zaidi ya masaa 5 yanasubiri kupita pale mizani. Hebu tuone serikali muiangalie hii changamoto kwa jicho la pili. Muone ni namna gani mnatusaidia kutatua changamoto hii. Tunaona hali ilivyo ukitoka Chimbuya kuja kwenye eneo la Mpemba kwenye mizani pale, humu njiani hakuna vyoo, hakuna chakula, hakuna chochote. Ona namna gani ambavyo madereva wa malori wanakutana na changamoto ambayo pia inaweza ikaleta madhara ya kiafya ndani ya mji wa Tunduma. Hawa watu hawana mahali pa kujisaidia, hawana mahali pa kuchimba dawa, hawana mahali pa kula chakula. Ni zaidi ya masaa 5 wanakuwa wamekaa wanasubiri magari yao yapitishwe kwenye mizani pale Mpemba. Tunaomba serikali angalieni namna ya kulitatua hili. Lakini pia, na ndio maana sisi tumeendelea kushauri kwamba pia muone umuhimu wa kujenga bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma, na eneo tayari lishatengwa kwenye eneo la Mpemba pale la kujenga bandari kavu ni zaidi ya mahekari, ni heka nyingi sana zimetengwa pale. Hebu serikali oneni umuhimu wa kujenga bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma. Hii inaweza kupelekea hii changamoto ya malori ikapungua. Tunaona kwenye lile eneo la bandari ambalo limetengwa na halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa bandari, reli imepita pale. Inaweza ikapunguza hii changamoto, malori mizigo mingi ikaanza kusafiri kwa njia ya reli, alafu mwisho wa siku mlundikano wa yale malori ukapungua na sisi wananchi wa Tunduma tukaepuka hii changamoto. Lakini jambo lingine, hakuna njia ya ziada au niseme njia ya dharura ambayo inaweza kuwasaidia wananchi wa mji wa Tunduma kupita. Kuna nchi hii, kuna barabara hii ambayo inajengwa kutoka Mpemba mpaka pale Transformer. Hii barabara ni zaidi ya mwaka inasuasua, hakuna chochote kinachoendelea kwenye mji wetu. Mvua zinanyesha sasa hivi, tuko msimu wa mvua, mvua zinanyesha, barabara imesongamana, alafu ukienda kwenye hii barabara ya kutoka Mpemba mpaka Transformer hakuna kitu kinaendelea. Hebu serikali tuoneeni huruma wananchi wa mji wa Tunduma, tusaidieni kwenye hili, tuokoleeni muda, kwa sababu muda mwingi sasa tunautumia barabarani, mambo yetu yanalala, mambo yetu yanakwama. Kuna hatari hata ya wagonjwa kupoteza maisha wanapokwenda kutafuta huduma za kiafya, kwa sababu barabara imesongwa na imefunga kabisa, hakuna mahali ambapo tunaweza kupita. Lakini changamoto hii imekuwa ikisababisha ajali kwa kiwango kikubwa sana. Hebu angalieni vizuri kwenye mji wa Tunduma, angalieni namna ya kutusaidia. Mpaka huu unachangia pato kubwa sana kwenye taifa letu. Angalieni namna ya kunusuru wana Tunduma ili na sisi tuweze kunufaika na hichi tunachokiona, lakini mwisho wa siku kisituletee madhara ambayo yanaweza kutuathiri tena. Jambo lingine naomba nizungumzie pia eneo la barabara ya Kamsamba Mlowo Kamsamba. Mlowo Kamsamba.
Asante,
Mheshimiwa, dakika moja. Barabara ya Mlowo Kamsamba. Barabara hii imekuwa ni chachu sana kwa uchumi wa Wanasongwe. Lakini sasa hivi ni zaidi ya miaka 5 tunakwenda kumaliza hapa, tunaambiwa itajengwa, itajengwa, itajengwa. Hakuna kinachoendelea, na wananchi wa mkoa wa Songwe wanahoji kila kuitwapo leo.
asante,
Ni
asante. Subiri bajeti itajengwa.
Mheshimiwa Kapinga.